Baada ya dili, kuna dili lilikuwa linatakiwa kufanikiwa lile la Qatar FC. Yes. Sasa Mamelodi kuna kiasi ambacho wameweka wao. Kikifika hicho kiasi wanamwacha Lucas Ribeiro Costa aondoke aende akajiunge na klabu yoyote ile ambayo yeye anahitaji. Lakini baada ya Qatar FC kutofikisha kile kiasi, wao wakasema bwana sikiliza, rudi. Kuna timu zingine zina ofa ama zinakuhitaji. Kwa Lucas Costa kwa sababu alikuwa analazimisha anataka kwenda kule, akamtuma mwanasheria wake sasa aandike ujumbe wa kuomba kuvunja mkataba pale Mamelodi. Sasa baada ya taarifa ile kutoka kwamba Lucas Ribeiro Costa anataka kuvunja mkataba wake, aondoke, aende akajiunge na timu nyingine anataka kucheza, Mamelodi kama kawaida yao huwa watoe barua nyingi. Unakumbuka kipindi cha Silino walitoa barua moja tu. Wamerudia na leo wametoa barua yao, wanasema bwana, baada ya michuano ya kombe la dunia ya vilabu wamepata ofa nyingi sana zikihitaji timu, yani zikihitaji wachezaji wao. Sasa wao wanachosimamia ni kile kinasema timu yao kwa miaka zaidi ya 20 inaendeshwa kiprofessional zaidi. Wana academy bora pale, umeona, wana wachezaji wakubwa, kuna wengine wanawasajili. Wanachokihitaji wao ni kwamba timu ifike dau. Yani biashara ama wanasema wao biashara ya majadiliano, yani kufanya mazungumzo. Ufanye mazungumzo nao, ukubaliane nao. Kwa hiyo wakiona dau linatosha, mfano Percy Tau kipindi kile walimuuza kwenda Brighton kama ilikuwa ni kama bilioni 15 hivi kwa kipindi kile. Yes. Yani mtu afike dau aweke mezani wanalotaka wao, kwa sababu wao hawahudumii timu ya wakubwa tu, kuna timu za vijana, kuna maendeleo ya soka la vijana huko. Kwa hiyo ile pesa wakiipata wao wanawekeza sehemu nyingi. Ndio barua yao wamejibu hivyo. Ina maana hawana kingine cha ziada.